Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Langu jina call Mr. AJ behind of MIC. Nikwambie tu ya kwamba Mungu amenipa kibali tena siku ya leo. Mungu anazidi kunipandisha matawi na paa kama tai, na ni nafasi nyingine tena siku ya leo, nisikufiche, imekuwa ni siku ya baraka sana sana sana. Langu jina ni Mr. AJ behind of MIC na Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio ndo sehemu ambayo unatufuatilia. Nakwambiaje, injili popote. Siku ya leo, mtumishi wa Mungu, nimekutana na baraka za kutosha kutokea katika madhabahu kubwa kabisa, madhabahu inayojibu, madhabahu inayoonekana, madhabahu ambayo inasababisha vijana wanafunguliwa, inasababisha watu wa Mungu wanazidi kupata ukombozi. Sio pengine, ni madhabahu ya Kanisa la Upendo wa Yesu. Hapa namzungumzia mtumishi wa Mungu ABEDNEGO LEPARAKO, Nyundo ya Bwana. Haleluya! Mtumishi wa Mungu, karibu sana katika madhabahu.
Amen. Amen. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi.
Amen.
Mungu anaendelea kukuinua.
Amen.
Naona sasa kuna kanuru.
Amen.
Kanuru kanaanza kutokea na hii ni dhahiri, umezidi kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu.
Ah, nashukuru sana. Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Hapa bana, mnaona akiniita hivyo, ana nafasi kubwa ya kuniita hivyo kwa sababu ni moja wa founder wa maisha yangu katika Kristo Yesu. Wamenilea katika roho na mwili pia. Na siku ya leo nimepata nafasi ya kutaka kuzungumza naye. Nimeona wengine wote wakae pembeni nizungumze na baba. Baba wa kiroho na wa kimwili pia. Niseme asante sana kwa wanaozidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, na hili neno la uzima kutokea pande hizi hizi za mtumishi wa Mungu ABEDNEGO LEPARAKO, Nyundo ya Bwana. Leo ana neno gani la kuja kutuambia? Nisikufishi tu, nikwambie habari hii njema. Nipata wasaa kuzungumza naye, kubwa kabisa ni TIK Tanzania. TIK Tanzania hapa inamaanisha ya kwamba ni timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania.
Timu ya Injili.
Mtumishi wa Mungu, hongera sana.
Ya, huu ni umoja wa watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali.
Ndio. Ndio mtumishi.
Kwanza kabisa hatuchagui wewe ni Pentecost Holiness, wewe ni Pentecost Jehovah's, wewe ni TAG, wewe ni Anglikana, wewe ni FPCT. Hii timu inawaunganisha watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali, na lengo lake ni kumhubiri Yesu Kristo kama alivyo, Injili ile halisi.
Amen.
Biblia inasema injili isiyogoshiwa
Amen. Injili isiyogoshiwa. Yes.
au isiyochakachuliwa.
Hivi yes, nitaka nikukumbuke neno moja.
Tuna mainjili mengi mengi.
Niliwahi kusoma sehemu nikawa nasema goshiwa na kuchakachuliwa ni kama maziwa ambayo yamechanganywa na maji. Yes, kwa hapa maziwa yetu ni cream kabisa.
Wazungu wanasema the real gospel.
Amen.
Na hii gospel inaambatana miujiza.
Amen.
Maana ukisoma Biblia, kila alipotembea Yesu alitenda miujiza.
Ndio.
Na ukisoma Biblia, Yesu anasema alituma kuzihubiri habari za ufalme ambazo ziliambatana na miujiza.
Amen. Amen.
Na hii the real gospel, the real gospel actually inaweza kuwa na upinzani kwa wale wanaichakachua.
Amen.
Wahubiri, tunahubiri hii injili ya namna hii, actually tuna vita kubwa kubwa mno, kwa sababu injili yetu imenyooka.
Nakuelewa, nakuelewa sana.
Injili yetu imenyooka, tuchakachui.
Mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukikutana sehemu mbalimbali na hasa ambazo unakuwa ukinialika mimi, ukialika timu yetu kwa ujumla ya Gospel Vibe Online Radio na Gospel Vibe Online TV.
Yes.
Tunashukuru sana kwa kutujali na kutupa nafasi hiyo, kibali kikubwa sana cha mtumishi wa Mungu.
Yeah. Actually tuseme tumeweza kuandaa kitu katika mji huu wa Dar es Salaam, hii wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Salasala, mkutano mkubwa ambao hujawahi kutokea, ambao umejumuisha makanisa mbalimbali.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ndio.
Na mimi kama mbeba maono wa hii timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania ambayo imebeba injili isiyogoshiwa, nimejipanga kuwafungua watu siku 6 za ukombozi.
Ndio. Ndio. Mtumishi wa Mungu, za ukombozi. Mtumishi wa Mungu, kuna vitu naviona, alafu kuna vitu naviona ambavyo vinakwenda kutokea, maana nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa injili unazotembeza kwa vijijini. Mara ya mwisho ulivyokuwa Monduli nilikuona, safari yako ya Arusha nikakutana na wewe ulivyokuwa umeenda China, nikaona mtumishi wa Mungu unavyofanya mageuzi ya kupindua.
Yeah, na unajua hii injili yetu ni injili, tunasema injili isiyogoshiwa. Mtu atakuja pale kwenye viwanja vya mkutano, atapona kwa maji ya upako, wala mafuta ya upako, wala sabuni ya upako, wala vitambaa.
Atapona kwa jina la Yesu peke yake.
Amen. Amen.
Na ndio injili isiyochakatuliwa.
Hapo nakukumbuka nilisoma Biblia, Yesu alijaribiwa na shetani, hakumshinda kwa kitu chochote kile, bali alimshinda kwa neno. Maana tunaifahamu kweli na hiyo kweli inatuweka huru kweli kweli. Ni siku sita za ukombozi kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23.
Yani kuanzia tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2020.
Ndio. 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 Sema.
Kuanzia saa 9 anza kuwa kwenye viwanja vya mkutano.
Vitakuwepo wapi viwanja hivyo?
Viwanja vya mkutano vinapatikana Salasala Mabanda Mengi.
Ndio. Kwa mtumishi wa Mungu
Nimeona tushirikiane na mtumishi wa Mungu Bishop Maria Kibona, lakini pia na watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, wachungaji kutoka sehemu mbalimbali watahudumu, lakini pia waimbaji na kwaya mbalimbali kama ulivyosikia wanaendelea kupita hapo.
Yes.
Kwa hiyo patakuwa hapatoshi.
Yes, yes.
Na mimi nikisimama tu dakika zangu 40 zinanitosha kwa ajili ya kazi ambayo Yesu amenituma kwayo.
Kwa ajili ya kufikisha neno lenyewe na kazi yako. Mtumishi wa Mungu, kwanza unajua wazo lako nikijaribu kulitafakari kwa mara mbili au tatu, naona ni wazo kubwa sana ambao wenzetu huko duniani ndo wanaita fiesta.
Yeah. Fiesta.
Yes, hii imekuwa ni fiesta ya injili sasa.
Yeah. Actually pia tuna timu nyingine mbali na hii ya Injili ya Yesu Kristo. Kuna timu ya worship and praise ambayo itachukua Dar es Salaam nzima, inakuja, iko nyuma, lakini itakuwepo kwenye mkutano huu, itaanza pale kuperform live.
Ndio.
Watu watasikia worship iliyoenda shule.
Yes.
Kuna vijana hapa ambao wanafanya mazoezi na hata muda wote tukimaliza hapo wataendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya huo mkutano ambao utaanza tarehe 28. Lakini pia tu wako watu wanasafiri kutoka Arusha kwa ajili ya mkutano, wanakuja kwa ajili ya kuunganisha nguvu. Unajua hata wachawi wanafanya vitu kwa ushirikiano.
Yes, yes, yes.
Na mimi nikaona maono haya kushirikiana na watumishi wa Mungu ambao watakuwa sambamba, waliobeba kusudi au agizo la Yesu Kristo. Yesu aliwatuma, aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Sasa leo kuna watu wamepoa au wamepoozwa na adui, wameacha kuhubiri ile Injili ambayo Yesu alituagiza, wengi wamebaki makanisani kwao. Kwa hiyo sasa huu ni uamsho wa Injili ya Yesu Kristo Tanzania, ile ya kweli isiyochakachuliwa.
Ile ya kweli, ile ya kweli. Yes.
Hii hatutakuwa na mambo ya kutabiri tabiri, hapa ni gospel, yaani injili iliyonyooka.
Mtumishi wa Mungu, uliwezaje kuwaunganisha watumishi wote hao?
Actually ninashukuru Mungu kwa neema hii, lakini pia ni uwezo tu wa Mtakatifu, lakini pia ni wachungaji na wenyewe wameona ni sasa kamili ya uamsho katika wilaya yetu ya Kinondoni na mtaa wetu wa Salasala, tukaona tuweze kuungana pamoja. Unajua Biblia inasema, maandiko yanasema pale penye umoja Mungu huamuru baraka ije hapo.
Amen.
Sasa nikaona kumbe kuna baraka tunapishana nazo kwa sababu ya kutokuwa pamoja.
Umoja, yani kuna ule umoja upo.
Tukaona tuitane. Lakini pia kuna mchungaji anatazama huko Salasala, huko wapi, unatamani kuungana na sisi, tutakukaribisha. Njoo, tutakupa utaratibu na tutaungana, tutamhubiri Yesu pamoja, kwa sababu agizo la Yesu Kristo ni kuhubiri Injili peke yake.
Mtumishi wa Mungu, kuna mtu anajiuliza, hivi hayo maombi, kabla ya hapo kwenye maombi kuna gharama zozote zile za kupata hiyo huduma ya kuombewa?
Hapa hatuuzi mafuta, hatuuzi sabuni, hatuuzi chumvi, hatuuzi chochote. Lakini ukija una magonjwa yako hautarudi nayo tena. Kama Yesu alivyotutuma akasema, poozeni, wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen. Amen.
Na pale tutakuwa tukiliachia neno la Mungu, wenye pressure, wenye kansa, wenye HIV, wenye uvimbe, wanaosumbuliwa na kisukari, wanaosumbuliwa na magonjwa ya vidonda vya tumbo, pale ndio siku yao ya kupona. Pale wataona jinsi ambavyo Mungu atatembea, miujiza ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Bure. Bure.
Na watu ndipo watathibitisha, watasema kati ya miungu wa bahari na Mungu wa kweli ni yupi anajibu.
Bure. Bure kabisa. Amen.
Sasa kwa jina la Yesu pokea upako wa uzima, mtu atapona huko huko alipo, hajaguswa, ni nguvu ya Mungu itaenda. Kwa hiyo yeyote anayetutazama tunamkaribisha huko Kigoma, huko Mwanza, huko wapi, safiri tarehe 28 sio mbali, tuna wiki moja kuanzia hapa.
Na watu wengine watakuwa live
Kwa hiyo Mungu akupe neema, usogee kwenye viwanja vya mkutano tarehe 18 kuanzia saa 9 kamili za alasiri.
tarehe 18. 18 muda mpaka utakapofunguliwa.
Ya.
Nimeona mtumishi wa Mungu umewakusanya watumishi mbalimbali kama Isaac Liza kutokea Jerusalem.
Yeah.
Nimeona umemkusanya mtumishi wa Mungu Pastor Jordan Tadeo.
Tadeo.
Yes, nimeona pale mwa mtumishi Pastor Daudi.
Yes.
Yes, nimemwona Pastor Bahati Bukuku. Ni yule mwimbaji au Bahati Bukuku ni yupi?
Ndio yeye mwenyewe atakuwepo pale, maana na yeye sasa, unajua saizi Bahati Bukuku amekuwa na yeye na mafuta ya kichungaji.
Atakuwepo. Amen.
Na yeye ni pastor, yuko pale, aliposti moja huu akasema, Pastor Leparako Nyundo ya Bwana, na mimi niko tayari.
Amen.
Basi karibu, sababu lengo ni kuhubiri.
Nimemwona mtumishi wa Mungu Ana Chaula.
Ana Chaula. Pastor mmoja yuko hapo sala hapo juu Salasala, na yeye akaona ni kitu cha baraka.
Ni baraka naye akatamani kufika.
Akaona ni kitu cha baraka.
Ninazidi kuwakumbusha tu kwamba baraka hizi za siku 6 ya ukombozi zinazopatikana Salasala, eneo ni lipi? Eneo ni kwa mtumishi wa Mungu Key of Grace, mtumishi wa Mungu Mary, Bishop Mary Kibona, ambaye ni yes, yes, ni nje pale.
Yes, ni pale kwenye viwanja vya kanisa nje ya viwanja patakuwa patoshi pale.
Alafu ukiwa unatokea maeneo ya Salasala unashuka Mbuyuni, ukiwa unatokea Tegeta unashuka Mbuyuni, unashukia Mbuyuni, unashuka tena Mbuyuni.
Unashuka Mbuyuni, Mwenge, yaani wewe ni Mbuyuni.
Yaani ukitokea kushoto kulia shukia Mbuyuni.
Mbuyuni vuka.
Ukiwa unatokea Tegeta unashuka Mbuyuni, unavuka barabara, nipeleke mabanda mengi.
Yes. Yeah, mabanda mengi.
Mabanda mengi.
Yes, jirani hapo tu. Kwanza utaona mabango sasa ya mkutano.
Ukifika mabanda mengi, yes, yes, yes.
Kuanzia kesho kutwa mabango yataanza kutokea pale.
Amen, amen, amen.
Yanaonyesha kwamba kuna kitu kinatokea hapo kikubwa ambacho hakijawahi kutokea.
Amen. Kuna ile point warudie kuwakumbusha, ni ibada na ya maombi isiyogoshiwa.
Yaani niwaambie tu kwamba huu mkutano umebeba habari njema. Kwanza habari za wokovu, mtu kuiacha dhambi au mtu kumwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini namba mbili, mkutano huu umebeba ufungulivu au uponyaji au ukombozi. Ndio maana tukasema ni siku 6 za ukombozi. Mtu atakombolewa kutoka kwenye vifungo vya giza, lakini pia mtu atakombolewa kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Pia ujue dhambi ni kifungo, inahitaji mtu aliyepakwa mafuta na Bwana anayeweza kusimama na kusema watu walioibiwa wakafanywa mateka na adui, ni nani asemaye rudisha? Mungu amenifanya nyundo ya Bwana katika nchi ya Tanzania, sio nchi tu ya Tanzania, mipaka mbalimbali kusema rudisha.
Amen.
Kwa hiyo njoo wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu za giza, unateswa, unalala, unaota ndoto mbaya, wengine wanalishwa nyama usiku, wengine wanaota wanapaa kama mabundi usiku, wengine wanaota wanakimbizwa na mbwa, mwingine anaota anadumbukia kwenye shimo, mwingine anaota anafanya mapenzi. Hizi ni roho kamili za adui ambazo ziko kazini kuharibu kizazi cha wana wa Mungu. So siku hizi 6 ni siku za ukombozi ambao haujawahi kutokea. Popote pale ulipo, fika kwenye viwanja vya mkutano, mabanda mengi katika kanisa la Key of Grace, ukutane na Mungu halisi.
Amen. Tarehe ni tarehe 18 mpaka tarehe 23. Muda ni kuanzia saa 9 kamili mchana mpaka utakapokombolewa. Na hawa si wengine, ni TIK Tanzania, timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania, ambao wameanzia Salasala na kuizunguka dunia. Unajua nikisema kuizunguka dunia naona kama watu wanaweza kuchukua ni jambo fulani kubwa haliwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana.
Actually, na hii timu tuambie tu wa Tanzania, timu ya Injili ya Yesu Kristo sio kwamba ilikuwa ipo, lakini maono yalizima.
Amen.
Kwa tukasema sasa raundi hii tutaamka na tutazima tena, na lengo letu ni kuifikia dunia na ulimwengu, kuhubiri habari za Yesu Kristo.
Tena. Amen. Kwa hiyo ndo siku ya uzinduzi na ndo mwezi wa uzinduzi rasmi.
Tutaanza pale tunapoanza kumkutano, tukimaliza pale tutahamia area nyingine kwa ajili ya kuzihubiri habari za Yesu. Na hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi.
Amen. Mmesikia kabisa watumishi wa Mungu wapendwa wanaotazama Gospel Vibe Online TV, Gospel Vibe Online Radio na sehemu yoyote unayopata ujumbe huu, wamekwambia hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Njoo wewe na magonjwa yako uyaache pale. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, alishakufa msalabani akasema imekwisha.
Nijazie kidogo. Kwanza hakuna mwenye magonjwa ila shetani huwapa watu magonjwa.
Magonjwa. Yes, hapo kweli. Wale ambao wamepewa sasa magonjwa.
Shetani huwekea watu magonjwa, huwekea matatizo, huwekea mizigo, huwekea madeni, huwekea pressure.
Ndio. Ndio. Sema tena. Hallelujah.
Sasa sisi kazi tutakayoifanya pale ni kumwambia shetani aliyekuwekea pressure achukue pressure yake aondoke naye.
Amen. Hatutaki kumuona bwana. Halo, unajua anaongea mpaka nahisi kuna mtu mmoja saizi anafunguliwa hapo alipo.
Yaani anaongea mpaka naona roho ya Bwana anavyoenda anamfanya ili wewe ulioko hapo nyumbani uweze kupata kibali.
Yeah. Mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu ili amiliki na kutawala na aishi kwa amani na aishi pasipo kufungwa na vifungo vya aina yoyote.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Lakini pia mpango wa shetani kuja duniani ni ili kuchinja, kuua, kuharibu, kunyang'anya. Ndio maana leo watu wengi wako kwenye maisha ya mateso kwa sababu ya shetani. Sasa huwezi kupigana na shetani kama hujatengwa na Mungu kwa ajili ya kupigana naye. Huwezi kunyang'anya watu waliokamatwa na shetani kama Mungu hajakuandaa kunyang'anya.
Yes.
Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka leo kuwa nabii wa mataifa, lakini kazi anayempa utavunja na kubomoa na kuangusha. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, hii kazi Bwana ametupa tuifanye na tuna uhakika nayo.
Nakuelewa, yani nakuelewa, kuna vitu ambavyo lazima vibadilike. Amen. Amen.
Usihangaike tena.
Amen.
Nyimbo yangu moja sasa, kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike wakati Yesu yuko?
Amen.
Yesu yuko kwa ajili ya kukufungua, kukuponya, kukuweka huru, kuondoa kila kilichowekwa kwenye maisha yako kinyume na Mungu.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo ni wewe, chukua hatua yako ya imani, sogea kwenye viwanja vya mikutano Salasala Mabanda Mengi, ukutane.
Kubwa ambalo napenda kukuambia mtumishi wa Mungu mnayemuona hapa sasa hivi anazungumza, mtumishi huyu pia ni mwimbaji. Yaani wakati watu wanasema kushika maiki itakuwa ngumu, yeye anaanza mwenyewe. Unajua kitu ambacho najivunia mtumishi wa Mungu, Mungu alikutumia kabla.
Yeah, actually tunamshukuru Mungu kutuita kwenye eneo la utumishi na ni neema, kwa sababu Mungu anapokuita anakupa vitu vingi kwa ajili ya watu. Mimi before sijawa mtumishi wa Mungu nilikuwa naweza kufanya vitu vingi sana, lakini hata saa hizi naweza kufanya. Leo ukiniambia niigize maigizo nifanye, nafanya vyote, lakini Bwana akanitenga. Unajua, unapotengwa kuna vitu lazima kazi, focus na vya Bwana. Kwa tuka focus kuhakikisha kwamba right now tunahubiri ile injili peke yake. Nilikuwa nikipita kwenye mambo mengine, lakini Bwana akaniambia no, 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 saa hizi utakuwa madhabahu ukihubiri.
Amen.
Yesu.
Unataka kumjua nyundo ya Bwana Abednego Leparako zaidi? Usikae mbali na mimi, ishi na sisi Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Hii imepewa nguvu na TIK Tanzania, timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania ndo amesababisha leo hii ninazungumza hapa. Nikwambie tu ya kwamba mengi makubwa ya ajabu tutazidi kukuletea hapa hapa mpaka siku ya matukio yenyewe ambaye ni siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 23 ya mwezi huu wa 6. Tutakuwa sehemu ni moja tu, jicho la Bwana litakuwepo pale na yeye mwenyewe atakuwepo pale kwa ajili ya kuwahudumia wote kwa kupitia wapakwa mafuta waliopakwa mafuta kweli kweli, maana wameileta kweli na wamesababisha tumeifahamu kweli, na hiyo kweli imetuweka huru kweli kweli. Mtumishi wa Mungu Abednego Leparako, nikushukuru sana.
Amen. Na mimi nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, makanisa, dhehebu yoyote, wewe mtu wa aina yoyote unakaribishwa. Hatubagui, hatuchagui dini, mtu yoyote anayesikia Mungu, karibu sana na Mungu akubariki. Lakini pia ukitaka kutufuatilia hapa kanisani, ingia tu kwenye akaunti yangu YouTube, andika Abednego Leparako, utapata mafundisho, utapata mahubiri, lakini pia utatupata na kutufahamu wapi tunapopatikana. God bless you.
Mtumishi, kabla hujamaliza mtumishi, kuna mtu mmoja natamani apate neno, apate naombi moja.
Pate neno.
Wanaweza kusema nauli ni changamoto, hasa hizo roho za kunyima hiyo nauli.
Amen.
Ndio akasema kuna mtu mume atamkataza, mke atamletea kelele, sijui baba sijui mama. Nataka hizo roho useme nazo
Kwanza kabisa unatakiwa kujua maisha yako ni wewe mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, na mbinguni kule hautasimama na mke, hautasimama na mume, hautasimama na watoto, hautasimama na yeyote.
mwenyewe.
Kila mtu atasimama mwenyewe. Kwa hii nafasi ni ya kwako ya wazi. Chukua nafasi hii kupambana. Mafanikio au uponyaji hauji kirahisi rahisi, kwa sababu tunapokutangazia hivi na shetani atakutangazia, atasema haiwezekani. Lakini nadhani kwamba chukua neno hili ya kwamba inawezekana wewe kupata nauli, inawezekana wewe kufika kwenye viwanja vya mkutano.
Amen. Amen.
Kama mtu anapopata matatizo, inawezekana akasafiri akaenda Mwanza kumwangalia mama mgonjwa, mama anayeumwa, bibi anayeumwa, akafika. Kwa nini wewe ushindwe kufika kwenye mkutano wa Injili uliobeba habari njema za maisha yako? Kwa hiyo jitahidi sana, hakuna jambo linaloshindikana ukinia kwa imani, yote yanawezekana. Ninakuombea popote ulipo, unapotazama TV hii, iwe ni kwenye simu yako, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, ninakuombea Mungu akuwezeshe, akufanikishe, fedha isiwe tatizo kwako, Unayenitazama, pokea upako wa kushika hela, pokea upako wa kupata nauli, pokea upako wa milango yako ya fedha ifunguke kwa jina la Yesu na uweze kufika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lakini wewe unayenitazama, iwe unasumbuliwa na ugonjwa wote ulio nao, gusa tu skrini yako hapo hapo ulipo, ninaachia nguvu ya uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, mtazamaji wangu huyu anayenitazama, ninaamuru nguvu ya uzima iende hapo.
Asante.
Iwe anasumbuliwa na presha, naikemea presha. Iwe anasumbuliwa na kansa, naikemea kansa. Iwe anasumbuliwa na UTI, naikemea UTI. Iwe anasumbuliwa na uvimbe, nayeyusha uvimbe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Kuanzia sasa hamna magonjwa wala mateso tena. Amen.
Amen. Nampigia makofi mmoja aliyefunguliwa siku ya leo.
Amen.
Nampigia makofi mmoja ambaye amepokea nauli zake siku ya leo.
Amen.
Nampigia makofi mmoja ambaye amepata kibali cha kufika viwanjani pale ndani ya Key of Grace iliyopo Salasala chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Mary Kibona. Nikwambie tu ya kwamba hii ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Langu jina call Mr. AJ. Ninaendelea, sijaishia hapa.
Amen.
Kila habari inayotokana na TIK utaipata katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unayenisikiliza, Mungu ni mwema kwangu, Mungu ni mwema kwako. Tukutane tena kwenye habari nyingine nyingi za TIK. Asante mtumishi wa Mungu.